Kizazi hiki ambacho kina almaarufu, maana sio tu ni kinajulikana, ni almaarufu ya Gen Z, mnaenda kuweka historia. Na I'm very proud of you all kwa sababu watu hawajajua tu kuna jambo ambalo lipo katika kizazi hiki. Ni kizazi ambacho kimezaliwa katika ile wanasema millennial change.
Tujue kabisa Mungu hapendi woga, na utawala wowote katika nchi unatambuliwa na Mungu. Hakuna utawala usiotambuliwa na Mungu. Kwa hiyo mtawala anapokuwa ameenda kinyume na Mungu, anakataliwa na Mungu, sababu Mungu ndo muumbaji wa vitu vyote, nchi na vilivyomo na wanadamu. Kwa kama mtawala amekwenda kinyume na Mungu, ameanza kuwadhuru wanadamu, huyu hatambuliwi na Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tunamuogopa huyo mtawala, maana yake tunampa nguvu kuliko Mungu wetu. Kwa hiyo tufike wakati wa Tanzania tujue Mungu kwa sasa ameshuka kutupigania. Tukiendelea kuogopa, Mungu naye atakaa kimya. Kwa hiyo tujue kwamba kama mtawala atafanya kinyume na mapenzi ya Mungu, anamwaibisha Mungu na kumvunjia Mungu heshima. Kwa huyo hatambuliki tena. Kwa hiyo tuungane kumkataa tarehe 9 bila woga na tusiendekeze hali ya woga. Mungu sio mkatili, Mungu hana roho mbaya, Mungu ni mvumilivu, amejaa upendo, ni mpole, ni mnyenyekevu. Mungu ana hekima, Mungu anapenda watu, Mungu hawezi kuua watu akawazika kama mizoga. Kwa hiyo tujue Mungu ameshamkataa mtawala. Kilichobaki sisi kwetu wa Tanzania ni kuungana na kuikataa roho ya woga ili tuweze kufikia kusudi la Mungu la kuiokoa nchi yetu. Nashukuru kwa nafasi hii. Mungu azidi kutupigania tufaulu.
Amina, amina. Deus, na nashukuru sana, umeongea jambo muhimu sana, na labda tu watu wengi hawaelewi. Ngoja niwaambie, yani watu ambao wanatupigania, kuna siku mimi naamini kuna siku nitatulia, labda Mungu atanipa ule uwezo wa kukaa kuandika kila kitu kilichokuwa kinatokea. Sasa hivi napambana tu kivyangu, lakini nataka mwelewe kuna watu duniani ambao yaani nadhani Tanzania walikuwa na labda walikuwa naona tu masuala yale ya wanyama sijui huko Serengeti, lakini sasa hivi wanasema wameguswa, yani wameguswa, wanasema sisi hatujawahi kuona watu wapole, watu ambao walikuwa wanaonekana ni wastaarabu wanauawa kama wanyama. Alafu sasa huyu mama alivyokuja kuongea hapo, sijui kwamba nimetumia nguvu inaendana na hicho kitu na mkashika mauno. Jamani, jamani, hivi kama kuna mtu msishangae hivyo mnavyoona haya ma statement yanatoka, yani ni watu amewatoka binadamu, yani hakuna binadamu anamkubali. Lakini naomba niseme kitu kingine zaidi ya yeye kujaribia na ukatili wake, hakuna kitu ambacho tumeweza kufanya na we have to be proud of ourselves. Afrika yote, Afrika sasa, acha dunia, Afrika wanatuangalia, wanasema tukifanikisha kile ambacho tumeazimia tunaenda kuweka historia. Kumbukeni, hii ni nchi ya mtu anaitwa Julius Kambarage Nyerere. Alikuwa ni pioneer katika mambo mengi, alikuwa ni mwanzilishi wa AU, alikuwa mwanzilishi wa South African ile wanaita Southern Africa Liberation Movement ya kukomboa kusini mwa Afrika ambayo sasa hivi imekuja kwa SADC. Alikuwa ni mwanzilishi wa East African Community, alikuwa anapenda dunia na alikuwa anapendwa mpaka huko kwa watu ambao wana asili ya Kiafrika, ndio hiyo Pan-Africanism. Sasa watu ile historia imeanza kufufuliwa, watu wanamkumbuka, wanasema hii ndio spiriti yake jamani. Hii ndio mimi nataka niwaambie, naomba siku zote sisi tunajivunia kwamba sisi ni watoto wajukuu na watukuu wa Nyerere. Hatuwezi tukakaa yani historia amejenga Nyerere, amejenga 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 na watu wake wengi na watu, mababu zetu wamejenga heshima, alafu
Wameshafanya mambo mengi sana na hii si jambo dogo kwangu. Na nadhani kwamba tujue kwamba sisi jinsi tunavyo muda unavyoenda tuzidi kujibana bana, tujitayarishe kwamba tutazima internet, lakini sio kwamba ni 100%, lakini wasipozima wazime, sisi tuwe tayari tumeshajua sio tarehe 9, lakini tuwe tumeshajua angalau tarehe 7, tarehe 8 ni kama kukumbushana, au tuwe tumeshajua by tarehe 5, kwa sababu wameshaanza kututishia kwamba tarehe 5 sijui watafanya hivi na hivi. Lakini pia tujue kwamba sasa hivi Kuna kazi kubwa ya kuzuia watu wasitoke. Watu wameshatishiwa, wameambiwa waingie ndani, wameleta yale magari ya kijeshi, wameleta magari ya polisi, wameweka vitu. Yani wewe fikirieni, tuna jeshi la wananchi ambalo lipo pale linafanya mambo ya peacekeeping, inalipwa hela vizuri tu na UN kwenda kulinda amani ili wananchi wasiumizwe katika mazingira yale ambayo huwa kuna vita vya wenyewe kwa wenyewe, lakini wao wenyewe wameshindwa kusimamia. Wao kazi yao ni kwenda kutisha watu kuwafanyia body search, alafu tarehe 29 mpaka tarehe 3 hivi watu wameuawa maelfu, wanaangalia tu, wanakwambia hawana silaha, wengine wameenda kukaa makambini. Kwa hiyo tuna shida kama nchi na pia tumepata taarifa kwamba jeshi walitumika katika kukusanya miili, kupoteza, kupeleka. Magari ya kijeshi ndio yalipeleka ile miili mingi ambayo ilienda kufukiwa. Sasa inabidi tujitathmini, inabidi jeshi pia ifike mahali jitathmini kwa reputation hii. Inabidi pia tuwaandikie Umoja wa Mataifa kwamba hii kazi ya kufanya ya peacekeeping hawawezi. Jared, karibu.
Naam, habari ya jioni.
Oh, kaa salama, karibu sana, karibu karibu.
Alright. Yes, nasema kwamba ni Jared kutoka Kenya, maeneo ya Kisii County.
Very nice, karibu sana.
Yes, lile ambalo ningependa kuzungumzia ni kwamba ni vile huwa ninasemanga ni kwamba imekuwa ni mazoea kwamba kuna uhuru wa kidemokrasia na mwongozo wa sheria, yani democracy and the rule of law, ni mambo muhimu ambayo yanafaa kufuatiliwa kiasi kwamba nipate kuzungumzia jambo hili la kuzima internet kwanza inakuwa ni jambo baya sana kiasi kwamba iwapo atazima internet ama watazima internet, jambo la kwanza ni kwamba dunia mzima inajua kwamba kuna jambo baya ambalo linaendelea. Jambo la pili ni kule kutoruhusu wanahabari kufanya kazi yao na uhuru. Wanahabari wanafaa kuruhusiwa kufanya kazi yao bila kutishwa njia yoyote, kiasi kwamba dunia pia ipate kujua kunaendelea nini. Tabia hiyo si tabia nzuri kwa hakika kwenye tumefikia. Na jambo la maandamano ni jambo ambalo pia ni jambo la muhimu sana. Sauti ya wananchi pia inafaa kusikika kiasi kwamba inafaa waruhusiwe hiyo sauti ambayo pia itatolewa na wananchi kuhusu maandamano hayo ipate kusikika na ipate pia kushughulikiwa kiasi kwamba iwapo kuna shida sauti yao itasikika kwa maandamano.
Jared, ya ngoja nimtoe. Ehe, pole. Haya, endelea Edward. Ndio na mimi nichanganyikiwa kidogo. Endelea.
Ya kwa hiyo kimsingi ni kwamba kila mtu yuko hapa kwa ajili ya lengo zuri, japo watu wengine kwenye msafara wa kenge, kwenye msafara wa mamba kenge huwa hawakosi. Tunasema tu kwamba haki huwa haiombwi, haki huwa inapiganiwa, na sisi kama wananchi ambao tumebaki tutaendelea kuipigania haki yetu, kwa sababu tukiacha kupigania haki yetu tutakuwa tumezisaliti damu za Watanganyika waliouawa kikatili kutokana na Yezebeli aliyepewa nafasi ambayo ni ya kimapinduzi of course. Maana mi sisemi kwamba walimuua yule mtu, wakaamua kuchukua nafasi wakajiingiza kupitia military junta, na haya yanayoendelea kufanyika tumeshuhudia, kwa sababu kwa miaka yote minne hakuna aliyempenda huyu mama. Kwanza kabla sijaingia kwenye point, niendelee kuwashukuru ndugu zetu wa Kenya. Kwa kweli sisi na Wakenya ni ndugu wa damu kabisa, na nitoe rai tu na kuwaomba ndugu zetu wa Kenya, yale ambayo mnasikia viongozi wetu wanayazungumza, polisi wetu wanayazungumza, polisi CCM sasa wanayazungumza juu yenu ambao ni mabaya, oh, si wa Kenya nini na nini. Kwanza cha kwanza lazima mjue kwamba nyinyi ni figurative of democracy, ni watu ambao mmejipambanua kidemokrasia kutokana na akili yenu na nini. Kwa hiyo watu wenye ubongo finyu hawawezi kuwapenda kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba sisi tutaendelea kuwa wajinga milele na milele. Kwa hiyo niseme tu Matamko ya Yezebeli Samia Suluhu Hassan, matamko ya polisi au viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wowote wa namna yoyote, wa kada yoyote, sio msimamo wa wananchi wa Tanganyika. Kwa hiyo na nyinyi msije mkatuchukia mkadhani kwamba sisi hatuwapendi. Sisi tunawapenda sana sana sana. Nilikuwa naangalia juzi kati kuna video kwamba mlikuwa mnataka mvuke mpaka wa Namanga mje kutusaidia baada ya kuona kuna kafyu imefanyika. Kwa hiyo tuseme kwamba we have to express our gratitude for your solidarity with our country. Mungu awabariki sana. Leo sina mengi ya kuzungumza, niseme tu ndugu zangu wananchi, kwa haya ambayo tumeyaona yametokea, Yezebeli hafai kuwa kiongozi yoyote, hafai. Yaani huyu mama hata ubamedi, mfano mimi ningekuwa na baa, siwezi hata kumpa kuwa bamedi wangu, kwa sababu akiwa bamedi ataharibu biashara yote. Hana nidhamu ya kuzungumza, hana nidhamu ya kuonekana. Yaani huyu ni mwana, sijui niliite jitu gani eh? Hana hata ustaarabu. Watu wengine tunasema kwamba akikua wanakuwa na hekima, wanakuwa na maarifa, lakini huyu mtu hafai. Si, hata naweza nikasema mbuzi, nikisema mbuzi tutakuwa tunaonea. Kwa kimsingi ni kwamba hii itupe picha tu kwamba huyu mtu hatakiwi.
Hey, hi everyone.
Karibu.
Thank you very much.
Hey, karibu.
And I would wish that sisi wote tupige makofi kwanza, kindly. I would wish wote tupige makofi, and I'll tell you the reasons behind. I would wish that to happen. Now, the reason as to why that has just happened is because, like I've always said, and I said yesterday, those who've been following my posts, I said Tanzania will win. And true to my word, Tanzania has just won. Leg number one, Tanzania has won. Why? The imposter government, the imposter leadership has just been able to release Akina Niffer and the rest of the guys. The question is why? The reason is they know they don't have a valid reason to. Now that tells you that the coal on Samia's head is getting hotter, because those whom they arrested will be a reason if they cannot justify why they arrested Niffer and the rest of the crew, then they'll have to pay for that. So guys, the previous speaker amesema vizuri sana, hawawezi kufanya kitu yoyote, ni ukweli, hawatafanya anything. The thing is, they're just trying to see how they can scare you. Unfortunately, Tanzanians are not scared. That's the beauty part of it. They're not scared. And so what I'm saying is no relenting. Hakuna kurudi nyuma. Just get to know that. In the event, wale wenye sijui kama mnajua vile sisi hufanya maandamano Kenya. Sisi vurugu yoyote, hata ikuwe ni college, university na strike kama nini, polisi wakikuja bila tear gas, aka vitoa machozi, tunasimamisha kwanza, tunawaambia you guys go for tear gas. These demonstrations cannot be a demonstration without tear gas. Unanipata? So tear gas isiwashtue, hizo ni vitu kidogo sana.
Ndio, ndio. Shaban.
There's a starter pack. You need to go with firimbi. Bebeni firimbi, all of you. Bebeni maji, all of you. Bebeni flags. Yesterday, I spoke of applications. I've been able to share with Maria two of them, and all of them, how do they work? Ensure you install the application in your phone. Once you've installed, wakati wa demonstrations, on that day that you're going for demonstrations, switch off data and let your phone be on Bluetooth. That is the only way you'll be able to communicate. Once again, switch off. All of you need to ensure that you've installed the applications, the two of them, and you can decide which one you want to use, but ensure that your Bluetooth is on, because now the communication line will be through Bluetooth. And when you're using Bluetooth, that way you'll have a Turned your phone into a walkie-talkie. I hope I'm very clear.
Yes.
That is what we used, and that is how we got to communicate. Is about, it was spoken yesterday about how are you intending to attack? And somebody said something very pertinent. Number one, you guys, it will be a misnomer or a misnomer if you try to go to one place as a group. That way, you'll be rounded up and even killed. Don't attack one place as an entire group. Let's say you're using a map and we want to use the directions of a compass. So there'll be a group coming from north, there'll be a group coming from south, there'll be a group coming from east, and as well west. So all these groups are coming to converge in a particular place. So remember, the police, the number of police is not more than the number of the public. So whenever they will try to come and destabilize you as a group, they will not be able, because the team that will be coming from south will only be attacked by the police station that is from the south. And if a police station that is coming from the south, you can easily deal with that police station and a police post. You can easily deal with them. You can easily deal with another group that is coming from the east. So those who are coming from the east, ensure you know the police stations around so that you can easily be sure that they cannot cross. Now you become the wall. They will not be able to cross into your converging point. I hope I'm very clear. That is what we did as Kenyans, and that is how the government was not able to win anything. I hope I'm very, very clear. When it comes to the evening time, do the same.
Okay.
But don't all converge at one place and intending to all head to the State House. No. Let a group, if the center point is State House, then let there be a compass, and there's a group coming from north, west, east, and south, so that the police will not be able to counter all of you at once. Thank you very much, my people. Congratulations. The date is 9th. Tomorrow is 4th. I can't wait.
Thank you.
Asante sana.
Asante, asante sana Alshabaz, nimepata pia meseji zako, basi tutawasiliana through DM. Sasa let me come to wabeba maono, lakini kabla hapo kuna mtu alikuwa na ujumbe hapa anasema, nimesikia kambi ya jeshi Kisarawe watakuwa upande wa njia ya Chanika, so it is obvious kutakuwa na vizuizi vingi kwenye barabara ya Chanika mpaka airport. Watazuia Pugu, Kona, Gongo la Mboto, pia kuna ngome ya jeshi Ukonga, Madafu, kuna FFU na magereza na pia majumba sita, kuna kambi ya jeshi la anga yani Air Wings. Kwa hiyo nashauri watu wa njia ya Chanika watoke tu kawaida bila mkusanyiko, wajikute wameibukia airport. Kama unakumbuka alikuwa ana reference Al-Shabazz kwamba hiyo ndo strategy. Anasema pia sehemu nyeti hiyo airport watajipanga sana, kwa hiyo tujiongeze. Haya, asante sana asante mhusika uliyeleta huu ujumbe Mshabaha.
Ya, lakini Damaria, maeneo yote haya yanayotajwa yana bypass nyingi sana, yaani unlimited bypass. Ndo uzuri wa hiyo eneo la Ukonga, hakuna upungufu wa njia mbadala hata kidogo. Kwa hiyo watu watumie njia mbadala wakitokea wamekutana na hivyo vikwazo.
Yeah, nadhani yeye alikuwa anasema tu kwamba wasitoke kama group kubwa. Nadhani ni hiyo hiyo kwamba yeye alikuwa anasema sio kwamba wasitoke, anasema tu wasitoke kwa yani kama vile wanaandamana from there, bali watafute tu njia kila mtu.